What's up, my beautiful people? It's Yoski Plant. Of course, I'm the magical one. Na leo nataka niwafunze jinsi ya kusurvive kwa hii dunia. Kawe ni high schooler ama comrade, come with me ni dive na wewe kwa hii journey yangu. So kitu ya kwanza, kawe ni high schooler na shule maybe mko boarding and whatever. Kitu ya kwanza, juana na random staff, of which ni cook. Unajua saa na usiai chocho ati oh chakula ati haribu jina jenga mwili, bro. Juana na cook wenu wa shule, mbefriend. Mimi nikiwa high school siwezi wadanganya, man. Mimi ni msee nilikuwa naosha sufuria ndo niadiwe food ingine extra. Nilikuwa mjanja since kitambo. Kitu ya pili, juana na mamode, jibonge, unaona? Kwa na beshta yako mwenye ni mode. Ukiwa kwa noma ataweza kuokolea. Kwa hii dunia usikae introvert, man, utaumia peke yako. Jibonge ukiwa kwa noma. Kitu ingine, ukiwa high school pale, juana na mabeshte, juana na mabeshte wawili watatu hivi, unaona? Mabeshte wataweza kusaidia ukiwa kwa noma. Alafu sasa ukiwa kampo sasa, that's the critical moment ya life. Ukiwa kampo manze, huko ni kuinama, kuinama ni constant. Na watu wasifikiria ati unainama aje. Kuinama ni kuinama, sio bend over. Don't get me out of context. Kuinama, I mean the real kuinama ni hujakula siku tatu. Yeah, comrade wa Kiganjo, Makongeni, Starehe, Witeithie, Jomoko, they can attest to that. So ukiwa kampo, tactic ya kusurvive ni hii. First, juana na chef wa shule, wa cafe ya shule. Wakati kuna event hivi na unaona ana serve, juana na yeye. Kitu ya pili, tokelezea events za shule, man. Because hapo ndo unapata kuna allowances na nini. Tokelezea kwa hizo events na utakulia mbaya sana. Alafu kitu ya nne, ukiwa shule na kuna some, juana na lec mmoja tu, wawili, watatu. Kama unafanya journalism, juana na malec, juana na wasee pia, because hao watakuokolea ukiwa kwa noma. Unaona? Haya, alafu kitu ingine, kama ni comrade, kuwa na mabeshte wengi, man. Mtu asiai kudanganya, huwezi make it bila mabeshte. Mabeshte ndio huokolea sana. Mtu asikudanganya ati kuna fake friends. Yes, kuna fake friends, lakini uko na ule beshte yako mmoja ukimcall kwa simu, instantly he or she will send something. Unaona? So kuwa na mabeshte, kama unaishi Thika, kuwa na beshte wapi? Kiganjo, Kiandutu, Starehe, Biafra, Ziwani, Witeithie, Jomoko, Tao, kuwa na hizo places zote. Runda, all the nini, Bidco hapo, kuwa na mabeshte hapo. Alafu kukiwa na funky, kukiwa na wedo kwa local church hapo hivyo, anakuplug in, oya kolo uko wapi, keep uko wapi, tokelezea. But that's how to survive as a comrade. Kuwa mjanja kwa hii dunia, usiai nyamaza, manzena utafika mbali, unaona? Alafu jitume pia, kama ni comrade, kujituma, confidence, build confidence yako. So I wanna send my shout out to all my fans wenye wamekuwa wakinisupport kwa hii journey, zidi kunisupport. Ya, tunatafika huko. Walai majamaa mkunisupport, tafika huko juu. That is it, man. Franklin Melly from Kericho Mile 4, manze, shout out to you. Feel great wherever you are. Tutafika mbali wadau. Na mafans wangu wote nawapenda sana. Peace. Na nimeenda.